Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ahadi yangu leo kuongea, lakini na leo sisemi tena. Sisemi kwa sababu ya muda, kama tulivyoambiwa tuna mambo mengi. Kiukweli mimi nawashukuru wote ambao mnajitoa kwa namna moja au nyingine kwa hapa ABALQAASIM Dua Center, na Mwenyezi Mungu atawaonyesha malipo ya haya mnayoyafanya. Hatowaacha patupu, mnajitoa kisawasawa, mnatupa morali hata sisi kuweza kuendelea kuwepo. Lakini lingine sisemi kwa sababu tumepitiwa asubuhi nyumbani mapema sana, karibu saa 11 ile, kuna watu wana majambo yao, wengine wanatokea hapa hapa, watu wanafanya mambo hapa madua nyumbani, mambo yanakwenda kubadilika, majirani wanaanza kubadilika roho na nini, vitu kama hivyo, kwa sababu ya wale watu wabaya. Mimi naendelea kutoa onyo langu lile lile tu kwamba wachawi mnikome. Siko hapa kwa ajili ya kucheza na ninyi, niko hapa kwa ajili ya kusaidia waja wa Mwenyezi Mungu walioteseka kwa muda mrefu, ambao watu wametafuta faraja kwa muda mrefu, wametafuta njia ya kujisaidia. Mwenyezi Mungu kawaelekeza kwetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu hatutuangusha, ila kwetu ndio itakuwa faraja ya watu hao inshallah, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Sasa mimi leo nataka kuzungumza nukta moja tu kwamba kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi fi ayami daharikum nafahat. Mwenyezi Mungu katika haya masiku yenu yale yanayopita, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, basi kuna masiku Mungu ameweka nafahati. Nafahati, nafha maana yake ni ofa. Kuna masiku ambayo Mungu kaweka ofa. Ukisikia ofa, maana yake kama wewe unatumia mtandao fulani wa simu wakakwambia leo ama siku za sikukuu ukijiunga kuna kifurushi cha shilingi 1000 tunakuongezea dakika 20 bure. Sasa Mungu katika masiku fulani fulani ameweka ofa, ala fata'arradu laha. Mtume anasema basi yakimbilieni hayo maofa, yashikeni hayo maofa. Moja katika masiku ambayo Allah akaweka ofa ni masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Walfajiri wa layalin ashri. Allah anasema naapa kwa alfajiri. Na ukimwona Mungu anaapa katika jambo, maanake hilo jambo si la mchezo. Mungu akiamua kuliambia jambo, maanake hili jambo linaweza likawa lina utata kwa watu fulani. Sasa anaanza kuweka kiapo na anajiapia mwenyewe, na hapa mimi Mola wenu, walfajiri wa layali ashri, naiapia kwa alfajiri na yale masiku 10 ya mfungo tatu. Haya masiku yana mambo mengi sana, hatuna muda wa kuyazungumzia. Tukianza kuyachambua kiukweli kuna mambo mengi sana, kwa sababu masiku haya ya mfungo tatu ndio masiku ambayo yamekutana na amali nyingi ambazo huwezi kuzikuta kwenye mwezi mwingine yote zikakutana hivyo. Ndani ya mwezi wa mfungo tatu kuna hija, ndani ya mwezi wa mfungo tatu kuna watu kutufu pale, ndani ya mwezi wa mfungo tatu kuna rami, watu kwenda kumpigia shetani, ndani ya mwezi wa mfungo tatu kuna kuchinja, ndani ya mwezi wa mfungo tatu kuna kitu kinaitwa Arafa. Ndani, yani alimradi kwamba ndani ya mwezi huu kuna mambo mengi yamekutana kwa pamoja, Allah akaweka ofa. Kwa hivyo ofa hizo tuzitumie. Moja katika utumiaji wa ofa hizo ni ile siku ya mwezi 9. Nitakupeni siri, ile siku ina mambo mengi sana. Siku ile ya mwezi 9 atakayesimama ama atakayekuwa anaomba dua siku ile yaumu Arafa, ndio siku ya utambuzi wa mambo, ndio siku ambayo Nabii Allah Ibrahim alitambua yeye anasibiwa na kitu gani. Nabii Allah Ibrahim aliweka nia. Siku moja alikuwa anachunga chunga mbuzi na kondoo, alikuwa na mbuzi wengi sana. Wakati anachunga alikuwa na wenzake porini wanachunga mbuzi. Mara akaja mtu, yule mtu kaja katika maumbile haya ya kibinadamu, akamsalimia, asalamu alayka ya Ibrahim. Ibrahim akaitikia wa alayka salam. Yule mtu akamwambia Ibrahim, nina shida. Shida gani? Akasema, mimi nimekatikiwa na safari, natoka mbali sana, vyakula vyangu vimeisha, pesa zangu zimeisha, kila kitu kimeisha. Sasa wewe nakuona una hawa mbuzi na wanyama wengi, nikuulize swali, hivi hawa mbuzi na kondoo wote ni wako hawa au wa nani hawa?
Ibrahimu akamtazama yule mtu akamwambia, mimi sina mbuzi wala kondoo katika hao, na hali ni wa kwake. Akamuuliza, kama sio wa kwako ni wa nani? Akasema wa mbuzi na kondoo wote ni wa Allah. Akamwambia ni wa Mwenyezi Mungu hao. Yule mtu akashangaa. Akasema Mwenyezi Mungu vipi? Akasema ndio, kaniazima tumchungie chungie, wakati wote mwenyewe akiamua anaweza kuwachukua. Hii ni imani ya juu, inataka moyo. Leo wewe ukiwa na magari yako mawili matatu yameandikwa pale ABALQAASIM ABALQAASIM, mtu anakwambia bwana, nimepita njiani nimekuta kuna gari moja imeandikwa ABALQAASIM, ya kwako? Sema sio ile tu, na nyingine iko fiti, nyingine wapi? Utaanza kuzielekeza. Kwa nini unajiona wewe mjanja? Lakini watu wanaojua, bwana, nimekuona na nyumba tatu, bwana Mungu amenipa bwana, alhamdulillah. Hao ndio watu wanyenyekevu, Allah anawaongezea la in shakartum la azidannakum. Allah anasema mkinishukuru na wazidishia. Na Nabii Ibrahim akamwambia, hawa wanyama sio wangu, ni wa Allah. Yule mtu akamwambia, kama ni wanyama wa Allah, basi mimi ni mgeni, nimekatikiwa safari, ni mgeni wa Mungu. Je, unaweza kunisaidia japo kimbuzi kimoja tu kikanisaidia kwa safari yangu? Akamwambia, sio mbuzi mmoja tu, maadamu wewe ni mgeni wa Allah na wanyama ni Allah, nakwambia hivi, hata ukitaka zizi zima hili wote chukua, maadamu nakupa kwa ajili ya Allah, najua huyo Allah atanipa wengine kuliko hao. Sisi tunapoombwa hela na watu wetu tunajibu nini? Tumwombeni Mungu atupe riziki, lakini riziki zipitie kwetu. Unajua riziki na namna mbili. Mungu anaweza kukupa riziki ikapitia kwa mtu fulani. Muombe Mungu riziki ipite kwako bwana, alafu wale watu ndio kwa ajili kuchukua kwako. Semeni inshallah. Kuna mtu katika familia Mungu mtoa umpa pesa, wengine wakawa hawana pesa, zikawa shida za familia zinakuja nyingi, mtu akaumia. Usiumie. Anapokuja mtu kukuomba mambo mazuri, usiumie. Henda Mungu kaweka cha kwake kwako, yaani Mungu akufanya wewe ni wakala wa kushika zile mali kwa ajili ya wengine. Sasa anapokuja mtu na shida yake, usiumie, usianze kutoka maneno na mie tu, kwani kwenye familia niko peke yangu tu. Usiumie. Ni heri usitoe, kwa sababu hutaki tu unyamaze, usiongee maneno. Mdomo uliponza kichwa, utakuponza. Mungu atahamisha hiyo neema, atasema kumbe nimekufanya wakala, kumbe ufai. Akihamisha anapeleka kwa mwingine, ndio unaanza kulalamika, mimi mambo yalikuwa mazuri, walikuwa wananifuatafuata hapa, wanakuja sasa hivi nakwenda kuomba wao hawanipi. Mungu kaondosha makusudi, sababu ulikuwa jeuri. Sieleweka vizuri. Kwa hivyo unapokuwa unaomba Mungu akupe riziki, usisahau kumwambia hizo riziki zipite kwako mwenyewe, asiziweke kwa mtu fulani. Sasa kwamba riziki Mungu akisema basi ukitoka hapa ndugu yako atakuletea hela. Nataka ziwe kwangu, alafu mimi ndio niwasaidie wao. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anasema hawa wanyama chukua wote, niko tayari kukupa wote hao kwa ajili ya Mungu. Wenzake walikuwa wanafuga fuga chunga chunga nao, wakamwambia Ibrahim, nini unafanya wewe? Akiwachukua wote, je, utapata nini Ibrahim? Alafu nasema wanyama wa Mungu, Mungu akusaidia nini hapa? Kuna watu wengine wanasikia bwana wewe mali nimepewa na Mungu. Allah, Mungu kanisaidia lini mimi kuchuma hizi mali? Bwana nyumba akakupa Mungu, Mungu hajaleta tofali hapa. Kuna watu wana majibu ya namna hiyo. Sasa Nabii Ibrahim anasema kwamba haya mimi amenipa Mungu. Watu wakamwambia Ibrahim unakosea. Ibrahim akageukia watu akamwambia, nyinyi mnashangaa kumpa hawa wanyama. Kwa taarifa yenu, mimi hapa sina mtoto. Wakati Ibrahim ana miaka kama 90 hivi hajapata mtoto. Anasema mimi hapa sina mtoto hata mmoja, lakini nawapia kwa jina lake Allah, Mungu akinipa mtoto leo, leo akinipa mtoto, akiniambia huyu mtoto pia nataka umtoe kwa ajili yangu, basi nitamchinja kwa ajili yake. Yule jamaa alikuwa anamuomba vile vitu, kumbe ni Jibril bwana alayhi salam, alikuwa ametumwa kuja kucheki imani ya Nabii Ibrahim. Jibril anamwambia Allah, umemsikia mja wako? Allah anasema nimemsikia, njoo. Jibril akamwambia bwana, sina shida ya mbuzi wala kondoo, naondoka zangu. Akaondoka. Miaka ikakatika, masiku yakakatika, Ibrahim kasahau aliahidi nini. Ndio kuna siku sasa Ibrahim akaota ndoto baada ya kuwa amempata mtoto. Tena mtoto wake alimpata katika mazingira ya kutatanisha. Amekaa nyumbani kwake na mke wake Mama Sara. Mama Sara ni tasa wakati huo. Ukisikia mtu tasa, maanake Mungu hajaweka mfuko wa kuhifadhi mtoto kwenye tumbo la mwanamke huyo, ndio tasa. Ukisikia huyu tasa, maanake hana mfuko wa kuhifadhi mtoto. Sasa Mama Sara alikuwa hajawekewa mfuko huo, ni tasa. Madaktari wote washasema huwezi kuzaa. Sasa kitendo kile Mama Sara kikawa kinamnyong'onyesha sana.
Ibrahimu sio kakaa na mke wake akaona kuna wageni wawili wamekuja. Ibrahimu alikuwa anapenda sana wageni. Akija wageni anachanganyikiwa. Majina ya Ibrahimu haya mashallah yanapenda sana wageni. Sijui wa Ibrahimu wetu tulionao nao wako hivyo hivyo sijui. Wanakuja wageni, akaanza kuhangaika Ibrahimu anatafuta mbuzi, mikate kama mkewe, pika na mkewe alikuwa mashallah, pika haraka haraka, wanawekea pale, tunataka tule. Wale wageni akasema sisi hatuli na hatunywi. Ibrahimu akajua hao ni malaika. Kama vipi? Wakamwambia bwana, sisi tunapita hapa. Sikiliza hii nukta, wewe mwanamama nisikilize vizuri na mwanababa, lakini mwanamama nisikilize vizuri kwa sababu wengi mnafeli, wanawake wengi hapa. Sikiliza hii nukta. Wale watu wakamwambia Ibrahimu, sisi tunapita tunaenda mji jirani anapoishi ndugu yako Lutu, kuna jambo tunaenda kufanya, lakini kwa sababu ya takrima yako na unavyopenda wageni, Mungu katupa salamu. Salamu gani? Mungu anasema mtapata mtoto. Salamu hiyo imetoka kwa malaika, anaambia mtapata mtoto. Ibrahimu akafurahi, amewasindikiza wageni kurudi, akambeba mke wake Mama Sara juu juu. Vipi? Anaambia mke wangu neema imekuja. Ipi? Anaambia bwana Mungu kasema tutapata mtoto. Sara akanyong'onyea kama presha ikashuka hivi. Ibrahimu anamuuliza vipi, mbona hujafurahi? Mwenzako nimefurahi. Sara anamwambia nimefurahi lakini sijafurahi. Kwa nini? Anasema aliyekwambia tutapata mtoto nani? Akasema ni Mungu. Akasema sawa, mimi namwamini Mungu, ila sasa mtoto huyo atakaa kwenye tumbo gani? Kwa nini? Anasema mimi tasa, siwezi kubeba mimba. Kwa hivyo mimi naamini kama utapata mtoto ni wewe mume wangu, mtoto utapata. Na inaonekana watoto tayari wapo katika uti wa mgongo wako, wanatafuta sehemu ya kwenda. Sasa mimi nakushauri oa mke mwingine. Alichokifanya Sara, wakalipiga buti mwenye fuko la pesa, kajitolea mwenyewe bahati yake. Mungu alipomwambia Ibrahimu utapata mtoto, Mungu alimaanisha ni yeye na Sara. Kwani mtu akiwa tasa, Mungu akisema azae, mtu hawezi kuzaa? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu. Hapa kuna wanawake mmeshaambiwa na madaktari hamwezi kupata watoto, nakwambieni kwa dua za hapa mtazaa na madaktari watashangaa. Ondoa shaka, ondoa shaka kabisa. Kuna watu hapa mnachekwa mitaani kwenu, mnaonekana kwamba nyinyi hamna lolote, hamna mbele, hamna nyuma, kwa sababu wao wana magari, wana majumba. Nataka niwaambie, uondoki hapa kwenye kituo hiki cha dua, ila Mungu lazima akupe unayoyataka kwenye maisha yako. Hakuna maskini hapa kwa ABALQAASIM. Inshallah kila mtu Mungu atamfungua. Nadhani tunaomba dua hapa. Kuna watu mnachekwa kwa namna moja nyingine, hamna biashara, wenzenu wana biashara, wanaenda maofisini wanawacheka, wakitoka wamevaa vizuri. Nataka nikwambie, Mungu atakwenda kukupa biashara, watu watakushangaa. Ondoa shaka Ibrahimu, kwa sababu tunachokifanya tunakijua. Mama Sara anaambiwa utapata mtoto, anasema siwezi oa mke mwingine. Ibrahimu alikataa kataa, mwisho wa siku akakubali. Na hiyo wanaume wake zenu wakiwashauri kuoa, kwanza mkatae, msikubali kirahisi, kwa sababu huwezi jua, pengine kuna mtego anakuwekea. Kasikia kwamba unatembea na fulani, anakwambia mume wangu, kwa nini usimuoe fulani? Afu anakusikilizia. Ukisema yeye afadhali, anakwambia nyoo, kumbe unatembea naye kweli. Sasa unatakiwa kwanza unamkwepa kwanza. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim akawa anakwepa kwanza. Ah, mke wangu na mimi nakupenda wewe tu, hapana. Na hapa niwaambie wanawake ambao mume wako akiwa mke mwingine unadhani kwamba mume wako hakupendi. Sikiliza nikwambie, kama mume anakwenda kuoa, wanaume wengi hawaoi kwa sababu wewe sio mzuri. Unajua kuna wanawake wanashindwa kuelewa. Mume wake akioa anajua akasema na mimi sio mzuri tena. Kama ingelikuwa mtu anaoa kwa kufuata mzuri, Ibrahimu asingeoa, kwa sababu Mtume kathibitisha ma khalaqa Allahu imra'ata ajmali min imra'ata Hawa thumma imra'ata Sara. Mtume anasema Mungu hajawahi kuumba kwenye dunia hii wanawake wazuri ila wawili tu, ni Hawa na Sara. Basi. Sasa kama Ibrahimu angekuwa anaoa kwa sababu yule Hajar ni mzuri, asingeoa kwa sababu Sara ni chuma, chombo cha kisawasawa, mzuri kikweli kweli, mpaka Mtume akasema dunia nzima tena, ma khalaqa Allah, na hataumba Mungu mwanamke mzuri na mjua wewe mzuri, kwa Hawa na Sara wanaingia mara 70,000. Mzuri unamwona ni mzuri kwa Hawa na Sara. Yaani wangekuwepo Hawa na Sara mpaka leo, kama wangeshiriki kwenye Miss World, basi asingepita mwanamke mwingine yoyote, walikuwa wanashinda wao tu. Sasa nilisema leo sisemi. Sasa Mama Sara akamwambia nenda kaoe. Ibrahimu, ni muoe nani? Huyu kijakazi wangu.
Wafanyakazi wetu ndio. Mwanamke atakayefanya hivyo akafanya jihadi kubwa sana. Unaishi na mtoto wa kazi ndani, unamwona kashakuwa kuwa mume wangu si mtoto wa kazi, lakini wanakuwa kama yule ni kama wewe tu, acha miogo hizo, umepewa nafasi fadhila hizo. Sasa akamuoa Nabii Ibrahim, akamuoa Hajar. Alipomuoa Hajar mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Hajar hataki tena kula vyakula vizuri, anataka kula udongo. Hajar akisikia harufu ya samaki anatapika. Imekuwa sasa ni mtihani. Vipi tayari Hajar kama kawaida akaanza kuleta jeuri kwa vikubwa. Wewe nini wewe? Unacheza choo tu. Mimi ndo mke. Sasa Hajar alikuwa kwanza napendwa mimi. Sasa na mama Hajar akawa anafanya vituko makusudi. Mzee Ibrahim anaweza kwenda amekwenda kwa Sara kulala, mama Hajar alikuwa anajifanya anaumwa sana. Ibrahim anamwambia mke wangu mwenzako kule anaumwa, yuko vibaya, inamuuma ile mama Sara. Sara akamwambia sasa mume wangu siwezi kuvumilia. Walikuwa wanaishi nyumba moja. Akasema nakuomba uondoke na huyu mke wako, sitaki kuwaona. Ondokeni. Ukitaka kuniacha utashauri yako, lakini ondokeni, sitaki kuwaona kwa sababu mnanitia uchungu nikiwaona na haya mapenzi yenu ya kishamba, mnanitia uchungu. Ibrahimu, vipi mke wangu? Akasema ondokeni, sitaki. Mama Sara akamfukuza mumewe na mume wa Hajar akaondoka. Mama Hajar akiwa ni mjamzito, yasemekana katika riwaya nyingine alishajifungua ambaye ni mtoto Ismaili. Wanaondoka na kwenda wapi? Wajua, wanatoka Misri, wanatoka Iraq, wanaelekea Maka. Walipofika katika mji wa Maka wakakuta ni pori tupu, ni pori, hawana pa kukaa. Kitoto kile Kiismaili kiko kichanga bado, yani ndio kwanza kina miezi kadhaa. Nabii Allah Ibrahim alipofika tu katika mji wa Maka, pale pale Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, rudi haraka sana Iraq, alafu huyo mkeo mwache hapo hapo na mwanae. Shangaa, mwanangu mdogo, rudi Iraq kwa mke wako Sara. Na Ibrahim akamwambia mkeo Mama Hajar, mke wangu inabidi niwaache hapa, hajawekea nyumba, hajawekea chakula, hajawekea chochote. Anaambia inabidi niwaache hapa. Mkeo kwa mkali akamwambia Mungu kanituma. Hajar akasema kama ni Mungu kakuamrisha hivyo, nenda basi. Allah anajua hawezi kututupa sisi. Mashaallah. Siku zote ukiambiwa Allah akasema, sema naam, Allah lazima afanye hilo jambo kwa sababu yeye amesema. Mama Hajar akamwambia nenda. Anaondoka mzee Ibrahim, Mama Hajar yuko anahangaika, maziwa yamemkauka hayatoki kwa sababu hana chakula, njaa kali, afanye nini? Ismaili akaanza kulia, piga kelele, analia. Mama Hajar anahangaika, nitafanya nini? Nitapata wapi maji? Aliposimama hivi sema Mama Hajar akiangalia juu ya mlima akamwona kuna mtu kasimama kama akashika kibuyu cha maji hivi. Kuna mlima mrefu, Mama Hajar akawa anachoti anakimbia kwenye ule mlima. Akifika kule yule mtu anamuona yuko huku nyuma yake tena kwenye mlima mwingine, anamfuata kule. Akitoka kule anamuona yule mtu yuko kule. Ndio hiyo kuna kitu katika safari ya hija inaitwa Safa wal Marwa. Kuna kuchoti unakimbia hapa kule, kuna milima miwili, mmoja ni mlima Safa, mwingine ni mlima Marwa. Asili yake ni hapa. Mama Hajar alipokuwa anakimbia, ndio mahujaji wote wakifika wanafanya sunna ya kuchoti choti pale, kwenda huku na kurudi, kuongeza Mama Hajar alivyokuwa akifanya. Ndio sunna za hija zikaanzia hapo. Kwa wakati anakimbia, alikimbia kama mara kadhaa hivi, ghafla akiangalia huko akamwona yule mtu sasa kamsimamia mwanawe. Mama Ismaili kalazwa pale mchanga, yule mtu kamsimamia Ismaili ndiye anamtazama. Mama Hajar akajua labda ni majini, maana yake hakuna mtu kule, anajua ni majini, akaanza kuogopa. Mara Ismaili akawa analia, akaanza kupiga piga miguu chini, kupiga piga miguu chini, ardhi ikapasuka, yakatokea maji, ndio hayo maji ya Zamzam. Ardhi ikapasuka, chemchem zikawa zinapita. Mama Hajar akaona yale maji, akawa anakusanya, akisema Zumzum. Zumzum ni Kiebrania, maana yake Zamzam. Zamzam maana yake nini? Kusanyika, kusanyika. Akakusanya kikawa kisima. Mtume anasema lau kama Mama Hajar asingekusanya yale maji, basi angepasua kila kona ya dunia mpaka huku Tanzania tungeyapata, yangepasua hadi hapa Mbagala tungekuwa nayo. Lakini sasa aliyakusanya akayadhibiti, ndio katengenezeka kisima maalum, akachota maji yale akanywa. Maji yale anasema mau Zamzama lima shuriba la. Mtume anasema atakayekunywa maji ya Zamzam kwa nia yoyote ile, jambo lake linakwenda kwa nia yako. Kwa hiyo Mama Hajar akakaa, akawa anamlea mwanaye peke yake, hakusikitika, nimetelekezwa, nimefanya nini? Kapambana na hali yake mpaka mtoto kafika miaka 3 4. Mzee Ibrahimu anarudi huko na yeye kashapata mtoto mwingine tena huko Isihaka.
Anarudi sasa kuja kumwona mkewe, anafika pale anakuta mke wake kapendeza, umerudi mume wangu, karibu karibu, marhaba marhaba, ni uwe kama kawaida. Hakuna tena, uko wapi siku zote hizo, mtoto nimelea peke yangu? Hakuna. Ibrahimu anaingia leo, amelala usiku, anaota ndoto, anaambia mchinje huyu mwanao. Hebu iangalie hali ilivyokaa. Ndo kwanza anarudi, alafu asubuhi anaamka kaota ndoto amchinje mwanae. Sasa anamwangalia mkewe, hivi ni kabisa ataniambia umetumwa na Sara uje kuniulia mwanangu eh. Atajua nitaambia hivyo. Ibrahimu akaminya siku ile ya kusema mwezi 7 hiyo mfungo 3 kaota ndoto. Mwezi 8 tena mfungo 3 usiku wake akaota tena. Mungu anamwambia Ibrahimu, mchinje mwanao. Ibrahimu akaamka asubuhi akawaza, hapana, huyu shetani sio Mungu. Mwezi 9 ndio inaitwa yaumu Arafa. Arafa maana yake ni kujua, kutambua. Ndo akajua. Alijuaje? Akakumbushwa, unakumbuka wewe kuna siku ulisema umetoa mtoto ukamchinja kwa ajili ya Mungu, unakumbuka? Sasa chinja leo, kama wewe kweli mchinje huyo mwanao. Ibrahimu ndo akatoka akamwita mwanawe, inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara, mwanangu, nimeona katika usingizi wangu mimi nakuchinja, unasemaje? Anaambia nimeona nakuchinja, unasemaje? Yaani sio kwamba angesema usimchinje, angemwacha, angechinja tu. Unasemaje? Mwanaye akamwambia if'al bima tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Akamwambia fanya baba, nichinje wala usio na wasiwasi, madamu kakuamrisha Allah nichinje tu, ila nina masharti. Mwanaye akampa masharti. Sharti la kwanza akaambia, wakati unataka kunichinja hakikisha kisu chako umekitia makali kisawasawa. Usije ukanichinja kisu kakishiki vizuri ukanionea huruma ukaniacha, utakuwa umeacha kutekeleza amri ya Mola wako. La pili, wakati unanichinja nifunge kamba mikono na miguu, nisije nikawa na kukuruka hivi ukanikakushinda nguvu, Mungu akaniona mimi nimekataa kuchinjwa kutekeleza amri yake. Wakati pia unaendelea kunichinja, geuza uso wako pembeni, usinitazame, unaweza kunionea huruma ukaniacha. Masharti mengine, wakati unanichinja, kunja kanzu yako isije ikaingia damu, mama yangu akiona isije ikawa fitina mkaachana kwa sababu umenichinja. Lingine, ukirudi kwa mama, mwambie mama awe na subira, Mungu atampa mtoto bora kuliko mimi. Imani. Mambo haya yanafanyika mwezi 9 kwa mtoto. Haya masiku yana hatari sana. Nabii Ibrahim anaambiwa maneno yale na mwanawe, analia. Ibrahimu analia, mtoto analia. Ibrahimu amemchukua mwanawe kamweka kwenye jiwe maalum la kumchinjia, tayari kashajipanga, kisu kikali tayari. Ibrahimu sasa anataka kumchinja tu, Ibilisi akaja pale pale. Ibrahimu nini? Ibrahimu anachinja mwanangu. Kwa nini? Anambia Ibrahimu, unafikiria ndoto tu, ndoto za ndoto mtu yote, acha bwana, usifanye. Ibrahimu akasema achana na mimi, hii sio ndoto ya kawaida. Ibilisi akakimbia mbio kwenda kwa mke wake, kwa mke wake Ibrahimu. Wakati huo mama Hajar hajui, hajaambiwa kwamba leo kuna tukio la kuchinjwa mwanao, hajaambiwa. Amerudi mbio kwenda, anamwambia Hajar, unayo habari? Sina. Mwanao anachinjwa na nani? Na babake. Kosa nini? Ati kaota ndoto, kaota ndoto ndo ananichinjia mwanangu, sikubali. Mama Hajar ikafunga kigogo, anataka kutoka, Ibilisi akajichanganya mwenyewe. Nini? Anamwambia eti anasema ndoto hiyo akaonyeshwa na Mungu. Hajar akafungua kigogo akasema, kama ni Mungu haongopi, ni kweli mume wangu namjua, mwache amchinje mtoto. Ya salam. Nabii Ismail ameinamishwa, sasa Ibrahimu anamchinja. Sasa kila akichinja kile kisu akichinji, anashangaa. Kila akichinja akatiki. Ismail anambia baba, vipi? Nilikwambia tia makali kisu. Anambia mwanangu, hichi kisu kikali kuliko unavyofikiria, ngoja nikuonyesha. Akachukua jiwe akalipiga, pa, jiwe likakatika. Kisu kimekata jiwe, kimeshindwa kukata ngozi ya mtu. Dua tutakazozifanya hapa siku ya mwezi 9 insha Allah itakuwa ndio sababu wachawi watasukuma makombala yao kote huko yatawapiga, lakini kwako litadunda kama mpira vile unavyodunda kwenye ukuta. Semeni insha Allah. Ikiwa Ismaili kisu hakipiti kwenye shingo yake, wachawi, majini, mashetani watakaoamua kukufanya ubaya, hautoweza kufika ubaya ule katika miili yetu. Nabii Ibrahimu akashangaa. Sasa Ismaili akamwambia, ngoja nimepata wazo baba. Lipi? Akasema nifungue kamba.
Kwa nini kufungua? Akasema na wasiwasi usijekuwa ukaja baadaye ikaonekana kwamba mimi nilikuwa sitaki kutekelezewa hili, ndio maana nimefungua kamba. Nifungue, Mungu anione nimerelax, niko tayari. Akafunguliwa kamba, funguliwa kamba, kila kichinja haiwezekani, kila kichinja. Sasa tunafanyaje? Ghafla wakasikia huko takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallah. Anakuja Jibril akiwa amekamata kondoo mkononi mwake. Jibril kaja na kondoo. Wakati Jibril anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Nabii Allah Ibrahim alipoona yule kondoo anakuja, yeye akasema la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ismaili alipoona vile akasema Allahu akbar walillahi alhamd, naye akashukuru akasema afadhali nilikuwa ngoma ninaondoka hivi. Tutakuja kusema siku hiyo inshallah, sema inshallah. Muda umekwenda sana, kwa hivyo inshallah mimi nilitokea hapa, lakini niwahusie tu kwamba siku ya mwezi 9 tarehe 11 mwezi wa 8, yani siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hapa patachimbika bila ya jembe. Sema inshallah. Dua itakayongurumishwa hapa, tunaanza na nyiradi. Dua itakayongurumishwa hapa, na kutakuwa na zawadi ya dawa maalum ya al-ibtalu kwenda kubatilisha na kufungua fungua vifungo vifungo vya uchafu uchafu katika mwili wetu vilivyowekwa na mashetani na watu wabaya. Kwa dua hiyo itafanyika hapa siku hiyo. Shika familia yako, chukua ndugu zako, chukua jamaa zako, utafanya hapa. Ikiwa muda utaturuhusu, jambo utaturuhusu, tutachinja na kondoo hapa. Sema inshallah. Tutachinja kondoo, na Mungu alimpa Ibrahimu achinje kondoo kwa sababu kondoo ni mpole. Mungu alirudisha ule upole kwa Nabii Ibrahim, alirudisha hekima kwa Nabii Ibrahim, alirudisha mapenzi kwa Nabii Ibrahim. Kwa kondoo ana sifa kubwa ya kurudisha mapenzi, kurudisha upole, ana sifa kubwa. Tutakuja kueleza wanyama na sifa za kuku ana sifa gani kwenye kafara, kondoo ana sifa gani. Kondoo sifa yake ni kurudisha mapenzi, yeye ni mpole yule, ametulia hivi, hana tabu na mtu. Basi ukichinja kondoo kwa kutiania na mume wako anakuwa hivyo hivyo, au mkeo ananyama tu hivi, hawezi kusema kitu kwako siku hiyo. Na Sheikh Saganda anaingia siku hiyo, kuna tukio kubwa atalionyesha hapa live. Yaani kuna watu watatema vitu vibaya hapa ndani ya matumbo yao live, lakini siku hiyo bahati nzuri mimi nataka watu tu tumefunga, kwa watu watakwenda kutema vitu hivyo matumboni mwao. Sheikh Saganda, njoo hapa ukiwa umefunga, mwenye nafasi ya kufunga, njoo hapa siku hiyo ukiwa umefunga, tumlilie Allah. Tuko kwenye saumu, tupo mwezi 9, tunafanya dua. Ah, jamani, acheni maskhara bwana. Mungu atatufanyia inshallah. Kwa leo tutosheke na haya, kwa sababu muda umetukimbia na tuna jambo lingine kubwa tunakwenda kufanya huko mjini. Basi tutosheke na haya, tumalize katika dua inshallah. Al-Fatiha.